Bwana, kuna hili sakata linazidi kupamba moto kwelikweli la Juma Lokole na Wema Sepetu, na Gray pia amewekwa pale. Sasa Maimartha ameweza kumpigia simu Gray kwa sababu alitajwa na Juma Lokole. Juma Lokole alipokuwa akifanya interview na kuzungumza kwamba alimpelekea Wema Sepetu dili kutoka Kenya, Nairobi, ambako alikuwa ni dili la pesa nyingi tu, na Wema Sepetu akawa ametaja kiasi cha pesa ambacho anahitaji kulipwa kwenye hilo dili, na wale watu wakawa wamekubali kumlipa pesa hizo ambazo Wema Sepetu kazitaja kwenye hilo dili. Lakini mwisho wa siku safari imewadia, Wema Sepetu hapokei simu. Wema Sepetu yuko ndani kalala, kajifungia na bwanake Whozu, kitu ambacho Juma Lokole anasema ni upumbavu wa hali ya juu. Yaani mtu unaacha kutafuta pesa, unaacha kufata pesa ambazo umeitiwa pesa nyingi kweli kweli, unajifungia ndani kisa mapenzi. Anadai kuwa baada ya kuwa Wema Sepetu sasa anapigiwa simu sana na Juma Lokole, Wema Sepetu apokee simu siku ya safari, ikabidi ampigie, akasikia taarifa kuwa Gray yuko pale, lakini kwa mujibu wa Gray anasema Juma Lokole alimpigia mfanyakazi. Sasa yule mfanyakazi akamwambia Juma Lokole kwamba Gray yuko hapa. Kwa hivyo Juma Lokole akaomba aongee na Gray, na Gray akawa amemjibu Juma Lokole kuwa Wema Sepetu amelala ndani kwake. Kwa mujibu wa Gray, yeye anasema alimwambia Juma Lokole Wema Sepetu kalala anaumwa, lakini Juma Lokole anasema Gray alimwambia Wema Sepetu kalala kajifungia ndani na bwana yake Whozu. Naona bwana. Na Juma Lokole akaenda mbali zaidi akasema Gray sasa hivi hana pa kukaa, anakaa kwa Wema Sepetu, analishwa, anavishwa, yuko pale tu. Ameshindwa hata kwenda kupanga nyumba yake, yuko pale kwa Wema Sepetu na vitu kama hivyo. Sasa Gray hicho kitu pia kikawa kimemkwaza Juma Lokole kusema eti Gray hana pa kukaa, anakaa kwa Wema Sepetu. Na amefafanua pia kuhusiana na hilo dili ambalo Juma Lokole alimshirikisha Wema Sepetu, alimletea Wema Sepetu, na Gray anasema lilikuwa ni dili la kipumbavu. Wema Sepetu asivyo yuko busy kufanya kazi za serikali, asingeweza kwenda kufanya dili la kipumbavu kama hilo. Tunataka tumsikiliza Gray akizungumza na Maimartha Jesse kuhusiana na hilo sakata la Juma Lokole na Whozu, eti Juma Lokole na Whozu, Juma Lokole na Wema Sepetu.
Juma alikuwa na safari na Wema, sijui unanielewa?
Ndio.
Walikuwa na kazi ya kwenda Nairobi.
Ndio.
Wema alishajiandaa kwenda Nairobi.
Ndio.
Baada ya hapo kilichoendelea sijui, mara tiketi zimeahirishwa, mara sijui imefanya nini. Wema kaona kama machali mwenyewe alimcheza, kaona mimi siendi, sio kwa sababu ya Whozu, sio kwa sababu ya kitu gani. Mwenyewe akasema tu mimi siendi basi.
We.
Juma alipiga simu, Wema yuko zake amelala na anaumwa. Wema anaumwa mpaka sasa hivi pia nilimwacha mimi toka jana na anaumwa.
Ndio.
Amepiga simu, Wema apokei simu. Wakapiga simu ya mdada wa kazi, mimi nilikuwa seblesi, niamshie Wema. Nikamwambia Wema yuko zake chumbani kalala. Baada ya hapo mimi sikuongea nao tena. Sasa nashangaa leo kuja kusema oh, mimi nimerudi kwa Wema, mimi nakaa kwa Wema. Mimi nakaa kwangu na maisha yangu na biashara zangu, nakaa kwangu. Nikienda kwa Wema na mambo yangu binafsi. Sasa hivi kuna kuongea mimi nakaa kwa Wema, mimi nimerudi kwa Wema. Kwa hiyo nisikae kwa Wema, yeye Wema ni nani? Shetani au?
Wema anaumwa nini Agrey?
Ana matatizo yake tu, tumbo linamuuma hivyo yani. Hayuko sawa.
Au yale mambo ya ujauzito yale yanaendelea?
Mimi sijajua kwa kweli kama ana ujauzito, mimi sijui. Ila sasa nikwambie kitu Damai, hata kama mtu amemuita kwenye kazi, Wema sasa hivi ana vitu vingi anasimamia. Ana mambo mengi anafanya serikalini. Wewe unaenda kumuita Wema kwenye kazi ya Nairobi. Wewe biashara unaenda kufanya Nairobi, kazi gani unaenda kufanya?
Usiniambie.
Wewe ukiangalia tu kazi unaenda kufanya Nairobi, ameenda kufanya kazi au umeenda kwenye birthday ya mtu? Wema ni kuitwa, wapewi Wema wakuitwa kwenye birthday ya watu. Wakualikwa si kwenye birthday tu hata kama unamlipa. Wamwache dada watu wapumzike. Kama aliokuwa anaona kina Mita anaweza kufanya kazi, sio kina anaweza kufanya kazi. Kwa nini hapa hao? Wamwache dada watu jamani, na yeye na pesa yake na amani. Magari yake kusifia watu. Ile ndio biashara ambayo Wema anaweza katoka hapa kaenda Nairobi kwenda kufanya kazi kama ile.
Kwa hiyo Wema aliona huu sio mpango mzima, akaikacha safari.
Sasa ndio hivyo, ujue tu kama kuna kitu Mungu alimuingilia, kama kitu Mungu aliingilia kati. Na mtumishi alikuwa pale kwa ajili ya maombi pia. Haya, angeenda je, ingekuwaje leo story ingekuwaje? Kwa alienda kwenye birthday, ndio angezidi kumshusha. Mtu ana miradi yake kibao amepanga kufanya mwaka huu, alafu sasa hivi mpeleke kwenye birthday ya watu.
Sasa Gray, pesa ambazo Wema amelipwa, yeye mwenyewe Wema anasemaje?
Manake wewe umekuwa kama mdogo wake tu, japo umebadilika.
Amelipwa na nani?
Ambazo amelipwa huko Nairobi.
Ameshalipwa hela, bado hajalipwa hela, alikuwa analipwa akifika huko.
Hey!
Wewe uliona kuna hela yoyote amelipwa? Labda yeye mwenyewe muulize aseme kama yeye amelipwa hela.
He? He? Kwa hiyo alikuwa anaondoka hapa bure bure.
Damai, ndio hivyo yani, Wema ndio hivyo, kama Machele amemcheza hakwenda basi, anaumwa basi.
He?
Na nikiona niko kwa Wema, niko na Wema, nina reason ya kuwa naye, sio najipeleka tu. Na mimi Wema sio ananifundisha mimi kufanya dhambi, dhambi nazifanya mwenyewe. Nilipokuwa na dhambi kote huko, watu wote mliponikataa, Yesu ndo alikuwa naye. Sasa hivi kwa hiyo nimeokoka mimi, nimwache Wema kuwa naye, mnajua anafanya mangapi? Kila mtu abaki kwenye mipaka yake. Huyu Yesu nilimuingia mwenyewe, hakuna mtu alionipokea kuniambia eti nenda huku nenda huku. Anayeweza kukaa na mimi pamoja akae na mimi, asiyoweza aache. Pia hamna mtu alionipa kula.
Asante sana, achana na yote hayo. Whozu vipi ya Grey? Nasikia anashinda siku hizi, asubuhi, mchana, jioni.
Damai, mimi ya kwangu la kujibu yanatosheleza. Hayo mengine naweza kumuuliza Whozu mwenyewe au Wema. Asante.
Yanatosha jamani, lakini jamani, Whozu ndo hivyo sasa. Hata dada yako tena ndo hutaki hata kunitafuta, umerudi kwenye himaya yako.
Juma alikuwa na safari na Wema, sijui unanielewa.
Ndio,
Walikuwa na kazi ya kwenda Nairobi.
ndio,
Wema alishajiandaa kwenda Nairobi.
ndio.
Baada ya hapo kilichoendelea sijui, mara tiketi zimeahirishwa, mara sijui imefanya nini. Wema kaona kama yani kama Machali mwenyewe alimcheza, kaona mimi siendi, sio kwa sababu ya Whozu, sio kwa sababu ya kitu gani. Mwenye akasema tu mimi siendi basi.
We
Juma alipiga simu, Wema yuko zake amelala na anaumwa. Wema anaumwa mpaka sasa hivi pia nilimwacha mimi toka jana na anaumwa.
ndio.
Amepiga simu, Wema apokei simu, wakapiga simu ya mdada wa kazi, mimi nilikuwa sebleti, niamshie Wema. Nikamwambia Wema yuko zake chumbani kalala. Baada ya hapo mimi sikuongea nao tena. Sasa nashangaa leo kuja kusema oh, mimi nimerudi kwa Wema, mimi nakaa kwa Wema. Mimi nakaa kwangu na maisha yangu na biashara zangu, nakaa kwangu. Nikienda kwa Wema na mambo yangu binafsi. Sasa hivi kuna kuongea mimi nakaa kwa Wema, mimi nimerudi kwa Wema. Kwa hiyo nisikae kwa Wema, yeye Wema ni nani? Shetani au?
Wema anaumwa nini ya Grey?
Ana matatizo yake tu, tumbo linamuuma hivyo yani. Hayuko sawa.
Au yale mambo ya ujauzito yale yanaendelea?
Mimi sijajua kwa kweli kama ana ujauzito, mimi sijui. Ila sasa nikwambie kitu Damai, hata kama mtu amemuita kwenye kazi, Wema sasa hivi ana vitu vingi anasimamia, ana mambo mengi anafanya serikalini. Wewe unaenda kumuita Wema kwenye kazi ya Nairobi, wewe biashara unaenda kufanya.